Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto. Unasikiza Dafina ya Elimu ukiwa na Sir Quinto.
Aha, hicho ni kitambulisho murwa kwamba kipindi zaidi ya kipindi Dafina ya Elimu kimeshang'oa nanga. Mambo mazuri sana mpenzi msikilizaji, popote ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatutazama pale kupitia Facebook mbashara, yani moja kwa moja tunakujia kutoka hapa chuo kikuu cha MKU Bewa Kuu hapa Ladhika. Kipindi ni Dafina ya Elimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa nasi likizo nzima, hadi hii leo tumeweza kurejelea hii tarehe 25. Unajua nikizungumzia tarehe 25 watu wataniambia mwezi uliopita siku kama ya leo Sir Quinto nilikuwa ninakalia chapati mwezi uliopita. Kwa hivyo lakini wote tuko pamoja, wale ambao tulikalia chapati, wale ambao tulikaliwa kama chapati siku za likizo, bado sote tuko hapa kuweza kusukuma gurudumu hili kuhakikisha kwamba tunakuza lugha ashrafu ya Kiswahili. Maulana amekuwa mwema sana, ametushindia vita, likizo, mambo mengi. Natumai kwamba umetumia likizo yako vizuri sana kuweza kutangamana na watu pale nyumbani, wale ambao wamerejea nyumbani wakaona jamii na familia. Vile vile kumekuwa na matokeo mengi sana. Mtihani wa KCPE ulishatolewa, mtihani wa KCSE matokeo tumeshayaona, na yote 9 10. Vile vile KPSEA tulishaona kwamba matokeo yalishatangazwa, na hii leo bado tuko hapa kuendelea kusukuma gurudumu. Na tunapozungumza siku hii ya leo, utakapoenda shule ile ya msingi utapata kwamba darasa la 8 tena halipo. Sasa hivi tunazungumzia gredi ya 7. Mambo mazuri sana, na studioni siko peke yangu, kama kawa kama dawa, niko nao wageni ambao tutakuwa tunasukuma nao gurudumu hii leo. Upande wangu wa kushoto na vile vile upande wa kulia. Tuanze na upande wa kushoto.
Naam.
Karibu sana.
Shukran sana. Naam, msikilizaji na mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa buheri wa afya. Langu jina ni Almasi. Na furaha sana siku ya kwanza katika MKU Radio, na nina furaha kwamba na natumai kwamba tutasukuma gurudumu hili la Dafina la Elimu pamoja.
Naam. Upande wa kulia
Huyu ni Binti Elina, mwenyekiti wa Chaki Mkuu.
Binti Elina, mwenyekiti wa Chakimkuu, na aliniambia ameniletea mambo mazuri kutoka kule Bukembe. Watu wa Bukembe pokeeni salamu sana. Natumai kwamba mzigo utaweza kunifikia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na vile vile msikilizaji, siku hii ya leo tumekuandalia mengi sana. Tumekuandalia mengi sana hapa ndani ya kipindi hiki Dafina Elimu. Chini ya saa moja tutakuwa tunakuhabarisha, tutakuwa tunakuburudisha, tutakuwa tunakupa vote ambavyo utakuwa unatarajia siku hii ya leo hapa ndani ya kipindi hiki Dafina ya Elimu.
Ya elimu.
Natumai likizo yenu imekuwa salama. Almasi, likizo imekuwa vipi?
Likizo imekuwa shwari kabisa. Sasa ni kurudi kusukuma gurudumu, tuone kama tutafika mahali. Naam, nina furaha sana, ni mzima, ni buheri wa afya, na zote shukrani zimrudie Maulana kabisa.
Zimrudie Maulana. Kwako likizo imekuwa vipi kule Bukembe?
Likizo imekuwa shwari sana kule mashinani. Nilikuwa nimepeza vyakula vya huko kama vile miwa, viazi tamu. Sikutaka kurudi shule lakini lisilo na budi hubidi.
Hubidi.
Na nina matumaini ametuletea mazuri.
Kwa hivyo ametuletea mazuri, lakini unajua amerejea majuma kadhaa yaliyopita, huenda mazuri
Amewaletea.
Ehe, ya maisha.
yameisha. Huenda sasa hivi yamesalia tu, sijasema mabaya, lakini huenda mazuri yalishaisha.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo katika kipindi hiki mpenzi mtazamaji, kumbuka vile vile tunakuza lugha ya Kiswahili na tunahakikisha kwamba tunavyoendelea kukuza lugha ya Kiswahili vile vile tunakuza talanta, tunawapa motisha wale ambao ni vijana pale nje ambao wangependa kuzamia tasnia hii ya wanahabari, vile vile kuweza kujifunza mambo kadhaa katika lugha hii ya Kiswahili.
Kweli kabisa.
Mwalimu, hii leo tunaangazia nini?
Hii leo tunaangazia makosa ya kisarufi.
Makosa ya kisarufi.
Naam.
Mengi sana, hata tunapata kwamba wanahabari wanakosea.
Ndio.
Langu jina, jina langu.
Naam.
Langu jicho, jicho langu. Vile vile tunaye Almasi ni mwanahabari, anasomea wanahabari huku MKU.
Mhm. Kweli kabisa.
Vile vile naye tutakuwa tunaelezana 1 2 3 kuweza kumhabarisha yule ambaye angependa kuwa mwanahabari pale nje.
Mm.
Tutakuwa tunapiga gumzo 1 2 3 hapa ndani.
Mm. Kweli kabisa.
Kumbuka kuanzia juma hili na majuma yaliyo ambayo yamesalia, tutakuwa tunapiga shughuli naye Almasi, yule kaka yetu Vincent kama sijakosea, Limumba ako katika shughuli zingine, lakini baada ya shughuli vile vile atakuwa anarejea.
Mm. Kweli kweli. Lumumba.
Kwa hivyo yule ambaye atakuwa anapiga inaitwa super sub. Super sub ako hapa, anaitwa Almasi, ndiye atakaye
Kweli kabisa. Aha.
Yeye ndiye atakuwa anatupigia shughuli hapa.
No.
Kwa hivyo ukinikosa mimi unampata yeye, na ukimkosa yeye unanipata mimi. Na vile vile tutakuwa naye mwalimu tuweze kuelezana mengi katika lugha hii ya Kiswahili, mpenzi msikilizaji, bila shaka yoyote.
Mm.
Kwa hivyo nataka kidogo hiki kitu kinafanya kile kitoe. Nataka tuzame kidogo, na tutakapokuwa tunarejea, mpenzi msikilizaji, kumbuka tutakuwa tunazamia kuweza kujua makosa ya kisarufi. Yale ambayo hata tunakosa na hatujui kwamba tumekosa. Hata huenda mimi nimekosa 1 2, lakini hatujui kwamba sijakosa. Kwa hivyo sisi tunazama kidogo, lakini tutakuwa tunaibuka muda usiokuwa mrefu.
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto. Unasikiza Dafina ya Elimu ukiwa na Sir Quinto.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Uo, uo, uo. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, uoi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi we, asante baba wetu.
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu. Unasikiza Dafina ya Elimu ukiwa na Sir Quinto.
Unasikiliza Dafina ya Elimu. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kukiwa ndani. Hii ni Dafina ya Elimu.
Na mimi hapa Sir Quinto, na vile vile ninaye kaka Almasi, na vile vile ninaye mwalimu wa Kiswahili anaitwa Binti Elina. Karibuni sana watazamaji, tuweze kuzamia mada yetu siku hii ya leo. Binti Elina, karibu sana. Tutakuwa tunaanza upande wako tuweze kujua yale makosa ya kisarufi ambayo watu wanafanya, na yatakuwa kama mazungumzo vile vile endapo kuna neno ambalo hata wewe wakati mwingine unatumia. Nakumbuka kuna siku kunradhi, kuna siku nikiwa pale Radio 47 nilijipata nimesema tunakuanga, ama wajua sasa wakati mwingine tunafanya inakuwa nzuri sana, yani tunaweka tunakuaga, yani tunakuaga. Tunakuaga yamaanisha nini? Kwa hivyo hata wakati mwingine unapata mtu anatumia tu kwa kutojua.
Naam.
Tumezungumzia pale langu jina, jina langu, jinsi ya kupanga maneno pale katika sentence yako. Kwa hivyo dadake, uwanja wako sasa.
Nashukuru sana kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo tunazungumzia makosa ya kisarufi. Sisi kama walimu
Naomba ukaribie kipaza sauti tu kidogo.
hapo ni sawa. Kwa hivyo nimesema ya kwamba tunazungumzia makosa ya kisarufi ambapo wengi wetu huwa tunafanya pasipo kujua au kutambua ya kwamba ni makosa. Huwa tuna wengi wa wazungumzaji wa lugha hiyo huwa wanafanya makosa hayo kwa kudhamiria au wengine kwa bahati mbaya.
Mhm. Mm.
Lakini sitasema ya kwamba wengi wanafanya kwa bahati mbaya. Kuna makosa ya kisarufi huwa yanafanywa kwa sababu mbalimbali.
Mhm.
Unaweza pata ya kwamba kuna sababu kama vile maumbile.
Mm.
Maumbile kwa mfano, kuna wale watu ambao tunawaita kidhembe.
Mhm.
Kidhembe ni wale watu ambao hawezi kutofautisha sauti sa na dha.
Na ta.
Kwa hivyo badala ya kusema sa wanasema dha. Kwa mfano, badala ya kusema tuseme wanasema tuteme.
Ta. Mhm. Tuteme.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo hiyo ni
Tuseme.
Hao umesema wanaitwa nani?
au ni kidhembe.
Hao ni kitembe.
Naam, hao wana matatizo ya maumbile.
Mhm.
Na kwa hivyo hao huwa wanafanya makosa kwa sababu wana matatizo ya kimaumbile. Lakini kuna wengine wetu huwa tunafanya makosa, tunajua tunafanya makosa lakini tunafanya tu hivyo ili kuipamba lugha jinsi ambavyo Sir Quinto amesema kwamba anaongeza inakuanga, lakini si Kiswahili sanifu.
Mm. Naam.
Yaani anasema tu hivyo kwa sababu anataka kuipamba lugha.
Kwa njia nyingine
Kupamba lugha.
na sisi si watembe, sisi si vitembe. Aha.
Sisi si vitembe. Kwa hivyo tunapaswa kuzungumza tu Kiswahili iliyo sanifu.
Aha. Naam, kweli kweli kabisa.
Naam.
Naam. Kwa hivyo makosa ya kisarufi imegawanyika katika njia mbalimbali. Na miongoni mwa makosa hiyo tuna kosa la msamiati.
Mhm.
Tunaona kwamba baadhi ya watu huchanganya misamiati na hali hii husababisha kosa la kimsamiati. Kwa mfano, mtu huchanganya neno mazingira na mazingara.
Mm.
Wengi wa watu huwa hujui tofauti ya mazingira na mazingara. Utapata mtu katika sentensi yake amesema mazingara hayo yalikuwa mazuri badala ya kutumia neno mazingira.
Aha.
Mazingara.
Naam, mazingira na mazingara.
Hilo.
Huwa wanatumia maneno yao kwa kudhani kuwa maneno yote ni sawa.
Mhm.
Na tunaona kwamba mazingira maana yake ni kile ambacho kinatuzunguka. Katika Kiingereza ama lugha ya Kimombo tunasema kwamba ni environment. Lakini mazingara nayo kwa Kiswahili inamaanisha kwamba ni maarifa ya uchawi, yani mazingaombwe.
Mm.
Hiyo ni mazingara.
Mazingara ni mazingaombwe.
Naam, mazingaombwe yani uchawi pia. Tunasema hivyo, lakini hiyo ni tofauti.
Ah.
Kwa hivyo watu huchanganya maneno haya, hiyo ni kosa la kimsamiati, huchanganya maneno haya kwa maanake hawazingatii, hawatambui ya kwamba maneno haya ni yana utofauti kimsamiati.
Mm.
Tuna maneno nyingine pia, kwa mfano kuwasilisha na kuwakilisha.
Aha.
Watu wengi huwa wanatumia maneno haya katika sentensi. Wanatumia neno kama kuwakilisha na kuwasilisha, yani wanaitumia pamoja, hawajui maneno haya yana utofauti. Kwa mfano kuwasilisha maana yake ni kufanya kitu kifike mahali fulani, kuwasilisha. Yani nawasilisha barua hili lifike mahali fulani, ama nawasilisha kazi yangu kwa mwalimu fulani.
Mm.
Na kuwasilisha vile vile tunasema kupresent.
Naam, katika lugha ya Kiingereza ni kupresent. Alafu tuna kuwakilisha.
Kwa hivyo kuwasilisha na kusubmit na vile kuwasilisha ya kupresent.
Ni sawa. Na pia tuna kuwakilisha. Kwa hivyo kuwakilisha katika lugha ya Kimombo tutasema represent.
Represent.
Naam. Kwa hivyo kuwakilisha ni kujionyesha kama mtu fulani.
Naam.
Kwa hivyo huwa nasikia wakati wa darasa, wakati tunafanya mijarabu, unasikia watu wanasema naenda kuwakilisha mjarabu wangu, naenda kuwakilisha cat. Lakini haipaswi kusema hivyo, unasema kwamba naenda kuwasilisha. Na ukisema unaenda kuwakilisha, ina
Kuwasilisha
Mhm.
maana kuwa unachukua nafasi ya mtu
kwa niaba.
Mm.
mwingine, naam, kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hivyo maneno kama hayo tunapaswa kuyatumia vizuri katika sentensi, yani tunapaswa kufahamu ya kwamba ina utofauti. Na pia kuna maneno makosa nyingine ya msamiati, kuna neno ambalo huwa tunasema nona na nenepa.
Aha.
Wakati mwingi watu huwa wanatumia maneno haya Lakini hawatambui ya kwamba ina utofauti.
Mhm.
Tukisema kunona, kunona tunarejelea wanyama, wanyama ambao wanaliwa. Kwa hivyo ukisema mtu yule amenona, utakuwa unamrejelea kama mnyama ambaye anapaswa kufanya nini? Kuliwa. Lakini ukisema kunenepa, kunenepa tunarejelea binadamu. Maanake kunenepa inawakilisha vitu nyingi. Anaweza kuwa amenenepa kifedha, amenenepa kimali, amenenepa kimwili, kiakili.
Mm. Kiakili. Aha.
Mhm.
Lakini wanyama hatutasema kwamba mnyama huyu amenenepa kifedha.
Mm.
Kwa hivyo
Mhm.
Mhm.
kunenepa na kunona ina utofauti mkubwa sana. Kwa hivyo tunaposema kunona, tunarejelea mnyama.
Mm.
Mnyama yule amenona, kwa hivyo nyama yake ni tamu, ukimla nyama yake inaweza kuwa nzuri.
Mm. Mhm.
Lakini kwa mwanadamu utasema mtu yule amefanya nini?
Mhm.
Amenenepa.
Amenenepa kweli.
Amenenepa.
Kwa hivyo makosa nyingine tena ya kisarufi ambayo watu huwa wanatumia,
Mhm.
Mhm.
tutasema kwamba ni kosa la kimuundo.
Mhm.
Kosa la kimuundo hutokana kwa sababu ya kukiuka miundo ya sentensi ya Kiswahili.
Mhm.
Kwa mfano sentensi za Kiswahili huanza na nomino.
Mhm.
Sentensi za Kiswahili zote ambazo huwa tunazungumza tunapaswa kuanza na nomino.
Mm.
Mhm.
Alafu hufuatwa na kivumishi. Lakini baadhi ya watu huanza na vivumishi kisha ikafuatwa na nomino.
Mhm.
Mhm.
Mfano tunaweza sema kwamba mtundu mtoto ameadhibiwa. Unaona sentensi hiyo tumeanza na kivumishi ambayo ni mtundu, na tunapaswa kuanza sentensi na nomino.
Aha. Mm. Mtu. Nomino.
Kwa hivyo
Mhm.
usahihi wake tutasema kwamba mtoto mtundu ameadhibiwa. Hivyo ndivyo tunapaswa kuzungumza katika Kiswahili. Yaani tunaanza na nomino kisha kivumishi.
Na
Hatupaswi kuanza na kivumishi kisha nomino.
Kisha nomino.
nomino.
Ati mzuri yuko pale, mzuri mtoto yule.
Mhm.
Hapana.
Mhm. Mhm.
Unajua watu wengi huwa wanazungumza, wanaanza na kivumishi kisha wanaendelea na nomino, wanadhani ya kwamba wamezungumza Kiswahili ambayo ni bora, lakini si hivyo. Katika Kiswahili sanifu tunapaswa kuanza na nomino kisha tunamalizia na ama tunaendelea na kivumishi. Lakini
Japokuwa utakubaliana nami kwamba katika ushairi wakati mwingine tunavunja kanuni hizo.
Naam, katika ushairi tunavunja kanuni hizo, maanake kuna uhuru wa mshairi.
Mhm. Mhm.
Naam, washairi hutunga mashairi ili unapata wengi huwa wanavunja kanuni hizo ili waweze kutosheleza vina na mizani katika beti ya shairi yao.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo unapata hiyo ni uhuru wa mshairi na pia ni masharti katika Kiswahili.
Mhm.
Mtu ana uhuru wa kufanya hivyo katika ushairi, lakini katika kuzungumza tu lugha hatupaswi kufanya hivyo.
Naam. Mhm.
Kweli kweli.
Kwa hivyo nimesema hiyo ilikuwa kosa la kimuundo ambapo tunapaswa kuanza na nomino tunapozungumza kisha tunafuata na kivumishi.
Mm. Aha.
Mhm.
Kosa lingine ni kosa la kimatamshi. Hapa watu wengi hushindwa kutamka baadhi ya maneno au sauti ya lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Hii inaweza kuwa kwa sababu ya athari ya lafudhi au maumbile kama vile jinsi tulivyoanza nikisema ya kwamba ni kidhembe.
Kidhembe.
Athari ya lafudhi au lugha ya mama, lugha ya kwanza huwa ina athari kubwa wakati mtu anazungumza lugha ya Kiswahili.
Aha. Aha.
Unapata ya kwamba mtu amejiaminia ndio ya kwamba amezungumza vilivyo, lakini athari ambayo ako nayo ya lugha yake ya kwanza imeharibu, imeboronga ile Kiswahili.
Mm.
Naam.
Kwa mfano kuna sentensi ambayo nitasema kura na kurara. Kurara. Hii inatokana na lafudhi ya jamii ya Kikisii.
Aha. Aha.
Sivyo?
Aha.
Mhm.
Na wanasema kura na kurara.
Na kurara.
Kwa hivyo hiyo sentensi hiyo inapaswa kuwa kula na
Na kulala.
Kulala.
kulala, kula na kulala. Kwa hivyo unapata lafudhi imeweza kufanya athari, imeweza kuadhiri jinsi ambavyo anafanya